Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 16 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Mpina giza nene sakata la urais Tanzania. Mpina giza nene sakata la urais Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini serikali kushughulikia waajiri wanaozuia watumishi kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Serikali kushughulikia waajiri wanaozuiwa na watumishi kujiunga vyama vya wafanyakazi. Lakini Lissu ngoma ngumu Arusha karata mpya. Lissu ngoma ngumu Arusha karata mpya. Lakini sababu Polepole kuitwa polisi. Sababu Polepole kuitwa polisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini polisi yatoa kauli vurugu zilizoibuka mahakamani leo. Polisi yatoa kauli vurugu zilizoibuka mahakamani leo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari pia inayosema soko la Kawe la teketea, serikali yatoa neno. Soko la Kawe la teketea kwa moto, serikali yatoa neno. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari hii inaendelea inasema sababu majanga ya moto ya majengo ya Kariakoo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye linaandika mabaki ya dawa, vifaa tiba, janga la kimya kimya majumbani. Lakini Luhaga Mpina ainguliwa tena ACT ya Charuka. Luhaga Mpina ainguliwa tena ACT ya Charuka. Lakini uamuzi wa wajaji Lissu kutendwa haki kortini Kisutu. Uamuzi wa jaji Lissu hakutendwa haki kortini Kisutu. Lakini vurugu zaibuka mahakamani huku Chadema ikiadhimisha siku ya demokrasia. Lakini penye treni ya kwanza katika Afrika Mashariki, penye treni ya kwanza Afrika Mashariki, hapo ni Bububu Zanzibar. Lakini polisi Polepole jisalimishe kwa DCI na ushahidi. Polisi wasema Polepole jisalimishe kwa DCI na ushahidi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mgombea urais UPDP ahidi Zanzibar ya viwanda. Huyu mgombea urais wa UPDP ahidi Zanzibar ya viwanda. Lakini ujenzi wa bandari mpya Mangapwani waanza. Ujenzi wa bandari mpya Mangapwani waanza. Lakini uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi Pemba ya Rindima. Uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi Pemba ya Rindima ni Dr. Mwinyi kwanza na uwanja wa ndege barabara. Lakini awapokea mamia waliotimka ACT Wazalendo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Huku shangwe za pamba ufunguzi wa kampeni Gombani. Shangwe za pamba ufunguzi wa kampeni Gombani. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Angazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye linaandika mgombea ubunge wa Sau ahidi kufufua viwanda. Lakini Mpina akwa kigingi mbio za urais 2025. Habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru ni kishindo cha Dr. Samia mikoa 10. Lakini mageuzi makubwa yanukia nyanda za juu, Wasira asema. Dr. Mwinyi ahidi kutoa hati miliki. Lakini Nchimbi nidhamu nguzo kuimarisha demokrasia. Hilo ni gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Majira lenye linatuandikia siri za nyomi, mikutano ya Dr. Samia yaanikwa. Lakini Wasira azungumzia ujenzi wa reli ya kusini kufufuliwa Tanga, kufufuliwa Tazara kumradhi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Mwinyi kuzindua kampeni za CCM leo. Lakini Dr. Nchimbi asisitiza wana CCM kuendelea kuheshimu maamuzi na pingamizi ya Lissu la kwa Kisiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini gazeti lako la Rada lenyewe lina habari kubwa inaandika mtandao hatari wa mdukuu wa Lissu. Mtandao hatari wa mdukuu wa Lissu. Lakini waratibu mgendo Songwe wakamatwa. Waratibu wa magendo Songwe wakamatwa. Hilo ni gazeti lako la Rada, habari hizo ni ukurasa wa mbele. Lakini kuachana gazeti la Rada, tuangazie kwenye gazeti lako la Jamhuri inaandika kuna zidi kunoga, Kardinali Rugambwa, Askofu Ruzoka wateta na Dr. Samia. Lakini Samia amua amwaga ahadi nzito mikoa ya ushorobo wakati. Lakini jiji wanavyopiga fedha za umma. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Huku gazeti lako la Uelekeo linaandika jeshi la polisi la mtaka Polepole kwa DCI. Lakini moto uliozuka soko la Kawe waumiza wajasiriamali 900. Na Rais Samia Dr. Nchimbi ni mishale mirefu Makamba asema. Rais Samia Dr. Nchimbi ni mishale mirefu, huyo ni Makamba asema. Lakini serikali ya CCM ijayo itaboresha afya na elimu. Serikali ya CCM ijayo itaboresha afya na elimu. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga lenye linaandika Wasira, ujenzi wa reli utafufua uchumi, waneemesha wakulima. Lakini sababu za nyomi mikutano ya Dr. Samia zatajwa. Sababu za nyomi mikutano ya Dr. Samia zatajwa. Lakini kuna habari inasema Dr. Mwinyi aifunika Pemba. Dr. Mwinyi aifunika Pemba, arusha kijembe kwa ACT Wazalendo, awashangaa kuhubiri fitna, chuki na ubaguzi. Lakini atamba mageuzi ya ujenzi wa barabara na elimu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika mafuriko mkutano wa Samia, sababu za tajwa. Lakini Dr. Mwinyi kuimarisha uchumi wa buluu Zanzibar. Dr. Mwinyi kuimarisha uchumi wa buluu Zanzibar. Waajiri watakiwa kuwapa mafunzo wafanyakazi wao. Waajiri watakiwa kuwapa mafunzo wafanyakazi wao. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele, sasa tuanze kuangazia kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza kuangazia kwenye gazeti lako la Jamhuri inaandika mwili ngao akili kafu. Mwili ngao akili kafu, wakuda waisagia kunguni ndoa ya Billnass na Nandy. Lakini FIFA yabariki usajili wa mabilioni. FIFA yabariki usajili wa mabilioni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Gazeti lako la Uelekeo linaandika Simba Yanga mwisho ubishi ni leo. Simba Yanga mwisho ubishi ni leo. Dr. Samia mpongeza Simbu, asema ni kijana mwenye nidhamu na mfano wa wengine. Lakini Singida Black Stars mabingwa Kagame Cup, wekundu Msimbazi wapigwa kibano na Kafu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Machinga yenyewe linaandika Alonso aanza kuipaisha Real Madrid. Hiyo ni habari ya kimataifa. Lakini tukirudi nyumbani, Chama aanza kuliamsha. Chama aanza kuliamsha. Fadu njoeni kwa Mkapa muone kazi. Yanga tunapiga kwenye mshono. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini gazeti lako la Mwanahabari linatuandikia Simba Yanga kumekucha leo. Kafu ya pongeza chani Tanzania. Lakini bonanza la Coastal Union kumekucha. Kibaya Mashujaa itafanya vizuri. Huyu ni Kibaya asema Mashujaa itafanya vizuri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako kurasa za michezo, upate nakala yako kwa habari kwa kina. Kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali ya asubuhi ya leo ndio zinatufungia usomaji wa magazeti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.